Ninayo furaha kuwajulisha pia ya kwamba katika kuhitimisha ziara yake maalum hapa nchini Cuba, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilikuwa aonane na mwenyeji wake Waziri Mkuu wa Cuba, lakini kwa uzito wa majukumu aliyokuwa nayo maalum hapa nchini Cuba, ilipendeza mamlaka za nchi ya Cuba kwamba sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu amekutana na Mheshimiwa Barnes Mesa, makamu wa rais wa Jamhuri ya Cuba, ambapo wamepata muda wa kuzungumza mambo mbalimbali, lakini kwa kifupi ni namna ya kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia, ya kisiasa, ya kiuchumi na ya kibioteknolojia ambayo yanaendelea tunavyozungumza. Kwetu sisi imekuwa ni heshima kubwa sana ambayo kama nchi tumeipata, lakini pia ni mwanzo mwingine mpya wa kukimbia zaidi kuhakikisha kwamba nchi zetu mbili zinatumia uwezo wake mkubwa wa kijiografia, uwezo mkubwa na ubobezi katika maeneo mbalimbali ya kitaalamu kuleta nafuu kwa watu wa nchi zetu mbili. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipowasili nchini Cuba jijini Havana, alipata nafasi ya kuzungumza na watumishi wa ubalozi hapa Havana, mimi pamoja na wenzangu, na ametoa maelekezo kuhakikisha ya kwamba maandalizi ya kongamano la kimataifa la Kiswahili yaendelee kwa haraka na kwa umakini mkubwa ili kuhakikisha ya kwamba kwa mara ya kwanza katika ukanda huu Kiswahili kinaletwa na wadau wa Kiswahili kote ulimwenguni, ukileta Kiswahili kwa mara ya kwanza katika ukanda huu wa Karibe, Amerika ya Kati na Amerika ya Kusini. Kongamano hili litafanyika panapo majaliwa mwezi Novemba tarehe 7, 8 na 9. Na mimi natoa rai, karibuni sana Havana.
Na yako mazungumzo ambayo tumeweza kuzungumza pale ambako mahusiano ya viongozi na viongozi yataendelea kuimarika, lakini pia mahusiano ya wizara kwa wizara yataendelea kuimarika kwa lengo lile lile la kuimarisha mahusiano kati ya Cuba na Tanzania.